Jina naitwa Dr. Flavien Simula, daktari bingwa wa magonjwa ya mkojo au mfumo wa mkojo. Kama mnavyojua sasa hivi tuko kwenye kuadhimisha miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kwa hiyo sisi kama Bugando tukaona tuweze kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Kwa leo tutaongelea dalili za ugonjwa wa tezi dume. Tezi dume ni ugonjwa ambao upo kwa wingi sana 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 kwenye kanda ya Ziwa kwa sababu tuna wazee wengi, na huu ni ugonjwa unaowapata watu wengi wenye miaka zaidi ya 50. Kwa takwimu tulizonazo, watu wenye miaka 50 karibia 50% watakuja kumwona daktari kwa sababu ya shida zinazohusiana na ugonjwa wa tezi dume. Lakini pia karibia watu wa 60% ya watu wenye miaka 65 watakuja kumwona daktari kwa sababu ya shida zinazohusiana na ugonjwa wa tezi dume. Kwa sasa tukianza, tezi dume ni kiungo kinachopatikana kwa mwanaume. Kwa maana hiyo, huu ni ugonjwa wa mwanaume tu. Kinakaa chini ya shingo ya kibofu. Kwa mtu akikua na chenyewe kinakuwa. Kwa hiyo ikifikia miaka 50 kinaanza kuleta shida ya mkojo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu ni ugonjwa wa wanaume wenye umri sana sana kuanzia miaka 50 na kuendelea. Kwa leo tutaongelea dalili za huu ugonjwa ili kumwezesha mwananchi wa kanda ya Ziwa akiona hizi dalili aweze kuja kupata matibabu katika vituo vya afya mbalimbali na aweze kuwa hospitalini kulingana na dalili atakazoziona. Kwa hiyo dalili za tezi dume sana sana zinaendana na shida ya mkojo. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanaume mwenye kuanzia miaka 50 na kuendelea anasema, mimi nikienda kukojoa naona kama kasi ya mkojo wangu kutoka ni ndogo. Yaani kasi anayotumia kusukuma mkojo ni tofauti na kasi ya mkojo unaotoka. Kwa hiyo inaweza kuwa mojawapo ya dalili ya tezi dume. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mtu anaweza kuambia kwamba akienda kukojoa mkojo wake unatoka unakata, alafu tena unaanza wakati huo anakojoa. Hiyo pia ni dalili ya, inaweza kuwa dalili ya tezi dume. Lakini dalili nyingine ni kwamba mtu anaweza kwenda kukojoa lakini anaona akikojoa mkojo hauishi. Anakojoa anatumia nguvu, lakini anaona bado kama kwenye kibofu kuna mkojo. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa tezi dume. Dalili nyingine ni kwamba mtu anatumia nguvu ili kuweza kutoa mkojo uweze kutoka. Kwa hiyo anasukuma kwa nguvu ili mkojo uweze kutoka. Lakini dalili nyingine ni kwamba anaweza kuwa anashindwa kucontrol mkojo. Mtu anaweza kubanwa tu na mkojo, kabla hajafika chooni mkojo unaanza kutoka wenyewe. Hiyo pia ni mojawapo ya dalili za tezi dume. Lakini dalili nyingine ni kwamba anakuwa mtu anakojoa mara kwa mara wakati wa usiku, na wengine watawaambia ukienda kwenye hospitali ndogo watakwambia hiyo ni UTI, au wengine watakwambia una kisukari. Lakini kama ni mwanaume mwenye miaka zaidi ya 50 na kuendelea ukapata dalili kama hiyo, hiyo inawezekana pia kuwa ni mojawapo ya dalili ya tezi dume. Lakini dalili nyingine ya tezi dume ni ile kushindwa kuzuia mkojo ukikubana. Kwa hiyo mkojo ukikubana kabla hujafika tu chooni unashikia mkojo unaanza kutoka. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo mtu akichelewa zaidi zinaweza zikaleta shida ya figo. Kwa mtu anaweza kujikuta anakuwa anapata kichefuchefu, anakuwa anatapika, anakuwa anakosa hamu ya chakula. Lakini dalili nyingine ni kwamba anaweza kuona damu inatoka kwenye njia ya mkojo. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mkojo unaweza ukafunga akashindwa kabisa kukojoa mpaka akaamua kwenda kwenye hospitali ya karibu akamwekea mpira. Kwa hiyo tunachowasisitiza wananchi wa especially kanda ya Ziwa, wakiona dalili kama hizi ni vizuri kuwahi hospitalini, hospitali iliyo karibu, lakini pia kupata matibabu yanayofaa kwenye hospitali ambazo zina wataalamu kama Bugando ambao kuna madaktari bingwa wengi wa matatizo ya mkojo. Na kitu kingine pia ni kwamba huu ugonjwa wa tezi dume kama tulivyosema Unawapata zaidi watu wenye umri mkubwa. Na kitu kingine cha kusisitiza ni kwamba sio kila mtu mwenye dalili nilizozitaja ana shida ya tezi dume. Kwa hiyo cha msingi ni mtu kufata matibabu katika hospitali zilizo karibu, mojawapo ikiwa hospitali yetu ya Kanda Bugando.